Makamu wa Rais amesema hayo wakati wa hafla ya kupokea gawio la shilingi bilioni 30.7 kutoka kwa benki ya NMB iliyofanyika katika ukumbi wa Hazina jijini Dodoma Juni 15, 2022.
Uhakikishe kwanza mashirika ambayo serikali ina hisa na hayajaanza kutoa gawio yaanze sasa kutoa gawio. Nadhani itafaa sasa tuanze kuwekana hadharani. Tutakapokutana zamu ijayo, mashirika ambayo serikali ina hisa na hajaanza kutoa gawio yasemwe hadharani, Watanzania wajue. Mimi binafsi nimechoka kuimba wimbo huu kila siku, maana najua Watanzania wanataka faida, wanataka tija katika uwekezaji wao kwenye mashirika. Lakini pili, taasisi zinazotakiwa kutoa asilimia 15 ya mapato ghafi kwa mujibu wa sheria, tunazitaka zifanye hivyo kikamilifu na kwa wakati. Lakini jambo la tatu, mashirika ambayo yanategemea ruzuku kutoka mfuko mkuu wa serikali sasa yaje na mkakati madhubuti na iwe ni mikakati inayotekelezeka.
Aidha, makamu wa rais amesema serikali ya awamu ya sita itaendelea kuimarisha na kuweka mazingira rafiki na endelevu ya kufanya biashara.
Napenda niwahakikishie kuwa serikali ya awamu ya sita itaendelea kuimarisha na kuweka mazingira rafiki na endelevu ya kufanya biashara katika sekta ya fedha na sekta nyingine zote. Ndiyo maana Mheshimiwa Waziri wa Fedha jana ametangaza hatua nyingi za kutekeleza ile blueprint yetu ya kuhakikisha kwamba tunaboresha kweli mazingira ya kufanya biashara katika taifa letu.
Kwa upande wake, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba amesema wizara itaendelea kusimamia maelekezo ya kuhakikisha taasisi za serikali na zile ambazo serikali ina hisa zinatoa gawio.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, maelekezo ya Mheshimiwa Rais na maelekezo yako wewe mwenyewe mara zote yamekuwa kama kuna taasisi zinaweza zikafanya vizuri hivi, kwa nini zingine zisifanye vizuri? Na sisi hiyo ndo imekuwa changamoto, na mimi pamoja na watendaji wenzangu wa wizara kuhakikisha tunafanya hivi. Tuna taasisi zingine ziko asilimia 100 kwenye mikono ya benki na tena ziko kwenye kivuli.
Awali, afisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB Ruth Zaipuna amesema gawio la serikali kutoka benki ya NMB limeendelea kukua kila mwaka na kuwa endelevu mpaka kufikia bilioni 30.7 kwa mwaka 2022 kutoka shilingi bilioni 10.48 kwa mwaka 2018. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Mgalafoni.